Habari, hongera sana kwa kuwa open minded na kutaka kujifunza namna ya kufanikiwa. Mimi naitwa Wilbard Mallya, ni mjasiriamali, a professional networker, na kazi yangu ni kuwasaidia na kuonyesha vijana na wajasiriamali namna wanaweza kuanza na kujenga biashara kubwa sana kimataifa kwa muda wao wa ziada. Miaka michache nyuma, wakati nasoma chuo mwaka wangu wa kwanza, nilikutana na rafiki yangu, aliniintroduce kwenye mfumo wa biashara ambao umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Aliniambia, Wilbard, mimi nimepartner na kampuni kubwa ya Kimarekani ambayo inaitwa Forever Living Products na ningependa kukuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza kipato kwa muda wako wa ziada. Kwa muda mchache niliokaa naye, alinionyesha namna anatengeneza kipato kizuri kama mwanafunzi kwa kuinvest tu masaa yake yale ya ziada. Na kwa mambo mengi aliyonionyesha, nilikuwa very interested kuianza hii biashara kwa sababu nakumbuka back then kwangu kipato ilikuwa ni changamoto na ila matumizi chuo ilikuwa ni shida. Nilikuwa natamani kuvaa vizuri nipendeze, nilikuwa natamani kula vizuri kama marafiki zangu, sometimes hata kumiliki simu nzuri nilikuwa natamani sana. Lakini vyote hivyo nilishindwa kuvifanya kwa sababu kipato changu kilikuwa hakitoshi. Nilivyoelezewa hii fursa, nilisema let me give it a try, nione itanifikisha sehemu gani. Na since nilivyoanza kila kitu kilibadilika. So nilitafuta mtaji kwa kila namna, nikaanza biashara, na alinipa promise akaniambia, Wilbard, you have nothing to lose ukianza hii biashara. Ndani ya wiki 2-3 kwenye biashara nilianza kuenjoy na kutengeneza faida nzuri sana. Na ndani ya miezi kadhaa kwenye biashara kampuni ikaanza kunilipa vipato vizuri sana. Ilinipa nafasi ya kuanza kubadilisha muonekano wangu na kuanza kutiki yale malengo madogo madogo ambayo nilikuwa nayo. Na baada ya mwaka mmoja kwenye biashara nilipata uhakika hii itakuwa njia sahihi ya kunifikisha kwenye mafanikio na kuachieve malengo ambayo nilikuwa nayo. Lakini pia kuniondolea hofu ya ukosefu wa ajira baada ya kumaliza chuo kama vijana wengine wengi sana ambao wako mtaani sasa hivi. Na niliamini hii kwa vipato ambavyo tayari nilikuwa navitengeneza. Sometimes ilikuwa ni mara 2 mpaka mara 5 maybe ya kipato ambacho fresh graduate angetakiwa kulipwa akiwa kwenye ajira. So ndani ya hicho kipindi kifupi niliweza kujilipia ada yangu ya chuo mpaka na graduate, kuhamia kwenye makazi mazuri, kusupport familia yangu, lakini pia kuenjoy safari za kimataifa na kampuni. Na hii ilinifanya nifanye maamuzi ya kutotaka kuajiriwa baada ya kumaliza chuo na kuamua kujenga biashara full time. So kwa dakika chache ningependa kuelekeza namna huu mfumo wa biashara unafanya kazi na jinsi gani unaweza ukabadilisha maisha yako kama ulivyobadilisha maisha ya maelfu ya watu huko duniani. Na leo hii 100% ya maisha yangu naendesha kupitia hii biashara. Kwanza kabisa, naomba nikuulize swali. Je, ndoto yako kubwa hasa ni nini? Is it financial freedom, yani kuongeza mkondo mpya au mkondo mwingine wa kipato, kuepukana na madeni kabisa, au kutengeneza kipato kimataifa? Au ndoto yako ni kuwa na afya bora, kujisikia vizuri, kuwa na muonekano mzuri, lakini pia kuishi lifestyle nzuri? Pengine lengo lako ni personal growth, kuwa na uhuru wa muda, kuwa bosi wako mwenyewe, kutimiza malengo yako, lakini pia kuwa recognized pale unapofanya jambo au kuwasaidia watu wengine. Okay, maybe ndoto yako ni kuwa na security, kuwa na uhakika wa maisha yako ya baadaye pamoja na watu ambao wanakutegemea, lakini pia kuwa na a perfect retirement plan. So hebu jiulize tena, ndoto yako kubwa hasa ni nini? Na mara nyingi kabla hatujazifikia ndoto zetu huwa tunakutana na changamoto nyingi sana. Now, hebu jiulize, sasa hivi unakabiliana na changamoto gani kubwa? Je, ni kipato hakitoshi na umekuwa ukistruggle ukiongeza? Au ni shughuli zimekubana na unakosa hata muda wa kuspendi na familia yako? Pengine wewe ni graduate na kwa muda mrefu umekuwa ukitembeza CV bila kupata mafanikio ya kupata ajira. Au wewe ni mwajiriwa na kwa muda mrefu kazi yako imekuwa ikikustress na kukosa furaha. Pengine kwako na kwa familia yako changamoto imekuwa afya, kila kukicha ni kukimbizana hospitalini. Au maybe umeajiriwa muda mrefu, umri umeenda na unakaribia kustaafu na una struggle kutafuta a perfect retirement plan. Now, changamoto zipo chungu nzima na mara nyingi tumekuwa tukizitatua kwa njia ambazo sio sahihi. Kwa mfano, na pesa, mara nyingi tunachokifikiria ni kwenda kukopa, which inatuingiza tena kwenye madeni. Kama muda haututoshi, mara nyingi tunapunguza shughuli zetu walau tupate kale ka moment na familia. Na kama ni graduate, changamoto za ajira zinaendelea kuongezeka kila kukicha, na the only solution ambayo tunaifikiria ni kuendelea kutembeza CV na maybe tutakuja kupata kazi. Ni shughuli zetu ambazo tunahisi hatuzipendi, basi tunafikiria kwenda kubadilisha kwenye shughuli nyingine ambazo hizo hizo zinakuja na changamoto zile zile. Na changamoto za afya zikiendelea kuzidi, badala ya kubadilisha mfumo wa maisha, yani kula vyakula sahihi na kufanya mazoezi, solution imekuwa kwenda kumuona daktari. Hivyo basi, tukiendelea kuzitumia hizi njia, tutajikuta hatupigi hatua kwenye maisha na itakuchukua muda mrefu sana kuishi yale maisha ya ndoto yako. Na ndo maana nataka ni kuintroduce kwenye mfumo wa biashara ambao naamini utabadilisha kila nyanja ya maisha yako na kwenda kuishi yale maisha ya ndoto yako. Huu ni mfumo wa team marketing au biashara ya mtandao. Ni mfumo wa kisasa wa usambazaji wa bidhaa.
ambao utakupa nafasi ya kugawanya muda wako na kuzidisha kipato chako kwa kufanya kazi na watu wako wa karibu. Nao, ili ufanikiwe kwenye huu mfumo ni muhimu ukapartner na kampuni ambayo itakupa 100% ya mafanikio. Hivyo basi, naomba ni kuintroduce kwenye kati ya kampuni zinazoongoza duniani, na hii ni kampuni ya Forever Living Products, the Aloe Vera Company. Forever Living Products inaoperate kimataifa na makao makuu ya kampuni yako Scottsdale, Arizona huko Marekani. Ni kampuni ambayo iko privately owned na haina madeni. Founder na CEO wa kampuni anaitwa Rex Maughan na president wa kampuni anaitwa Greg Maughan. Ni kampuni yenye management team ambayo ina experience ya hii industry ya network marketing kwa muda mrefu sana. Na Forever kwa sasa imeshaenea zaidi ya nchi 160 duniani. Na ni kampuni ambayo imeanzishwa toka mwaka 1978. Hii inamaanisha ina zaidi ya miaka 42 ya mafanikio bila kutetereka. Na kampuni ya Forever inazidi kukua kwa sababu inajihusisha na sekta muhimu sana kwa binadamu. Hii ni sekta ya afya na muonekano. Na kwa hii karne ya sasa, kama biashara yako inahusiana na mambo ya sekta ya afya na muonekano, basi una uhakika kutengeneza kipato kizuri sana na kubadilisha maisha yako. Forever pia ina operate nchi zote za East Africa. This means una nafasi ya kujenga biashara nchi zote East Africa kama ni Zambia, Burundi, Rwanda, Uganda pamoja na Kenya. Na kwa Tanzania, Forever Living Headquarters iko jengo la Tanhouse Building na officially ilikuwa launched 2007 kwa hapa Tanzania. This means unajenga biashara na kampuni tayari yenye experience ya kutosha kwa hapa Tanzania. Hii ni kutengenezea mazingira kukupa ile excellent support pamoja na training system na tools zote muhimu ambazo unazihitaji kufanyia biashara. Na Forever kwa kuoperate zaidi ya nchi 160 duniani, hii inakupa chance wewe ya kuweza kuexpand na kuijenga biashara yako globally. Na kama nilivyokuambia mwanzo, Forever inadili na sekta ya afya, na tukiongelea afya, kampuni inatumia mmea wa aloe vera kutengeneza bidhaa zake. Na kuna jamii nyingi sana ya mmea wa aloe vera, lakini Forever anatumia jamii ya Aloe barbadensis Miller ambayo ina virutubisho vingi sana kiafya. Na kuhakikisha kunakuwa na supply ya kutosha, kampuni ya Forever inamiliki maelfu ya acres za mashamba ya aloe vera na ikifanya process nzima yenyewe. Na mpaka sasa kampuni ya Forever ndo namba 1 duniani kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa ambazo zinatengenezwa na mmea wa aloe vera. Lakini pia kuhakikisha ubora wa hizi bidhaa, process nzima ya uvunaji inafanywa na mikono na sio mashine, kwa sababu tunaamini binadamu ndo anaweza kutambua mmea upi wa aloe vera umekomaa na upi haujakomaa. And then baada ya hapo itapitishwa kwenye process ya kufanyiwa usafi, kuoshwa na kuchambuliwa kiumakini ili kuweza kuondoa vile ambavyo havipaswi kuwepo. Na hii process yote hufanywa na mikono na sio mashine. Nao watu wengi wanalalamika huwa aloe vera ni chungu, na Forever hawatumii lile ganda la nje la kijani, bali wanatumia kile kiini cha ndani cha mmea wa aloe vera ambacho ndo kina virutubisho vyote ambavyo tunavihitaji kiafya. Alafu lile ganda la nje basi yatarudishwa shambani kutumika kama mbolea. Alafu baada ya hapo, kwa science na teknolojia ambayo Forever imeinvest kwa muda mrefu, ina patented stabilization process, yani njia ya kuweza kuhifadhi aloe vera isiweze kuharibika, ili pale unapoipata ikiwa kwenye chupa yake, basi uipate ikiwa natural kama mtu aliyekata mmea wa aloe vera shambani na kautumia hapo hapo. Na hii imetupa nafasi ya kupata vithibitisho kimataifa kwamba bidhaa za Forever ni bidhaa bora kiafya na zinatumika kote duniani. Na kwa zaidi ya miaka 40 sasa, Forever tumepewa muhuri kutoka Baraza la Wanasayansi wa Aloe Vera duniani, muhuri kutoka jamii za Kiyahudi Kosher Rating, ambao pia wao wanathibitisha ubora wa bidhaa kimataifa. Lakini bidhaa zetu sio dawa, meaning kwamba hazijaribiwi kwa wanyama, ni bidhaa ambazo binadamu wanazitumia kama lishe na virutubisho vya chakula. Na pia Forever tuna muhuri kutoka Halal, the Islamic Society, meaning kwamba bidhaa zetu zinaweza kutumiwa na jamii ya Kiislamu. Na kwa zaidi ya miaka mingi sasa Forever imekuwa member wa Direct Selling Association huko Marekani. Hii inathibitisha kampuni ambazo zinafanya kweli network marketing. So ukianza biashara na kampuni